Khayilakho basasi khulwanyi.
Kata siesi sibambe khukhulimilamo. Itse khusamula ano sitse khulima ta bwana.
Uko video?
Ke.
Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Unajua mimi nafanya vitu mingi na niko nyumbani. Huyu ni rafiki yangu ambaye tumelelewa na yeye, tumesoma na yeye.
Madodo.
Nimeona ni surprise kwa ile pesa yenyu mnanipeanga. Najua huku nyumbani maisha ni ngumu, na ni rafiki yangu sana sana, si ati hii rafiki hivi hivi. Ukisikia mtu ni rafiki, ni rafiki.
Toka kitambo.
Tumelelewa na yeye, familia yao haina kitu, pia hapa hakukuwa na kitu na bado haina kitu. So nimeamua nimletee manguo. Ona, najua kule Nairobi mimi niliambianga vijana ukiwa na kitu saidia vijana wa nyumbani pia. Viongozi wa Western nawapatia challenge. Nawapea challenge. Venye Salasya anafanya ndio pia mimi niko na hiyo spirit. Nasaidiana. Hizi ni manguo napeana tu. So mimi kama Nuru Okanga sinanga mambo mingi, na watu
Tena una roho mbaya.
wajifunze kupeana, si ndio?
Kupeana.
Watu wajifunze kufanya nini?
Kupeana.
Unaweza ambia nini watu?
Mimi kama rafiki ya Nuru Okanga, tumesoma na yeye, tumefanya naye biashara ya mboga, ya miti, tumezunguka, tumelimia watu. Lakini Nuru Okanga amekuwa mtu wa ujasiri. Na Nuru Okanga nilikuwa nikifanya naye kazi, hakuwa mtu muoga. Hata tukienda kudai deni, anadai na ujasiri kwa sababu amefanya kazi, anataka alipwe pesa. Na tumehangaika na yeye, tukaachana naye akienda Nairobi, amefanya biashara zake Nairobi, amejulikana Nairobi hata kuliko mimi. Lakini tumehangaika na yeye sehemu mbalimbali. Kwa saa hii hata sisi tunatamani hii kitu ambayo anataka hapa Kholera wote. Tunatamani sana kuwa kiongozi kwa sababu ni kiongozi amelelewa na chakula ya mkono birika yenye haina chumvi. Leo nipate nikule nilale njaa, hiyo ndio maisha amekulia. Hata akitoka huko Nairobi sio mtu wa kujigamba na mtu wa kujifanya ati yeye ndiye ako na pesa, ako na nini, hapana. Anakula na watu wa chini sababu anajua ametoka chini. Na Nuru Okanga ni mtu amesaidia watu wengi sana hapa, hata wanafunzi amenunua vitabu, amesomesha watoto, amefanya. Yeye mwenyewe wanasema hajasoma, lakini anataka kila mtu, hata watoto wangu, niko na watoto watatu. Watoto wawili yeye ndiye analipa karo. Mimi sijui vile anawalipia. Wao wanaenda tu shule, anasema mwalimu afukuzanga watoto wangu, Nuru Okanga ndiye analipa pesa. Si mimi mwenye analipa pesa. Kwa sababu ya nini? Urafiki wetu kutoka kitambo. Na mtu mzuri anakumbukanga pale ametoka, sio pale penye anaenda. Nuru Okanga anakaa na watu wakubwa, lakini akirudi huku ushago anakaa na watu wadogo wadogo kama sisi ambao tumehangaika na yeye. Hata unaona vile mimi nakaa hivi saa hii, tunatoka kwa shamba kulima. Natoka kupalia mahindi yake, amepanda huko mahindi mingi sana. Anajua huko Nairobi kukua kugumu, gorogoro ikipanda juu ama mfuko, unga ya mfuko. Unajua watu wa Nairobi wanapenda unga ya mfuko. Anapiga simu, mama weka gunia kwa gari ile ikuje, inakuja tu kwa sababu amepanda mahindi. Ni mtu amefanya biashara za amechukua mashamba huko, amepanda chakula, amefanya nini. Akikuja hivi sasa tumefurahia, akitoka huko ni kama tuko kwa matanga, kwa sababu akiwa huku tunakula omena kila wakati, unga iko kwa nyumba, pesa ya kukunywa, kukaa na wazee kwa pombe tuko nayo. Kwa sababu ya nini? Nuru Okanga. Si hata amefaulu, lakini anakumbuka pale penye ametoka na vijana wenye anakaa nao. Na tunaomba Mungu amsaidie aendelee kukua hivyo na kukua hivyo zaidi. Na hayo tu.
Hata mimi Fanuel, pia mimi amenisaidiako pikipiki yangu loan kidogo, lakini bado sijamaliza. Najua atanisaidia zaidi. Asante.
Mimi ameniletea mabati 20 ya nyumba na kisemekana imesemekana hii wiki anakuja kuisimamisha, na ni heko kwa watu wa Kholera, sababu ni nyumba ya kwanza kuanzisha kwa Kholera Ward.
I think
Mabati nimeshapata iko kwa nyumba.
Na kesho ameniambia niamkie hapa asubuhi niangalie fundi waende wapime hiyo nyumba, miti inakatwa ikiweka direct kwa mashimo kama hajarudi Nairobi.
Kama ajaenda anaenda.
Asanteni sana na nimekushukuru mheshimiwa.
Okay, thank you very much. Mimi ni mtu nakaa na watu, hawa ni marafiki wangu wale na support huku nyumbani.
Kosendesi.
Huwa na support watu wengi. So guys, ukiona nimekuja huku nyumbani, huyo ndiye alikuwa wakati wa mpira wangu, yeye ndiye alikuwa organizer,
Ni ukweli. Mheshimiwa ako na sisi. Mimi ndio nilikuwa secretary wa mpira wa Nuru na hiyo mpira ilienda vizuri, tukamaliza vizuri.
secretary.
Tunashukuru Mungu. Asante. Nuru ni mtu kukaa na watu na ni ukweli. Asanteni sana.
So mimi nataka niambie vijana wale ambao wanataka kuingia kwa uongozi, tukue watu wa kukaa na watu, na ukipata peana kula na watu. Penye mimi nikikuja huko nyumbani nakaa na watu, na nikienda pia wanaudhika, wanaudhika sana. So nikiambia masapota wangu mnisupport, hizi ndio vitu nakuja kufanya huko nyumbani, si ati ya kwamba mnanipea pesa yenyu natupa nafanyia vitu mbaya. Hapana, pesa yenyu mkinipea naweka mahali nimesema naiweka. Kama ni vitabu naenda kwa vitabu, kama ni school fees naenda kwa school fees. Kama ni kujengea mtu nahakikisha nimejenga. So guys, mnisupport, msichoke. Nilisema siku moja wale ambao wananisupport kwa social media, wewe hautakuwa hiyo siku, na hiyo siku ingine hiyo venye umenisupport ndio pia nitasupport mtoto wako siku ingine, na ukinisupport nikisupport mtoto wa mwingine, huyu atasupport mtoto wa mwingine.
Yes.
Yaani mimi nataka hii community yangu hapa Kholera Ward tukue na wasomi na tukue na wale watu. Hii spirit ambayo niko nayo ya kusaidia watu nataka iingie kwa watu, kwa sababu tumeona viongozi wengi hapa Kholera Ward wako nayo lakini hawasaidii, na tunataka watu wasaidiane. Leo ukiwa nayo, kesho utakosa. So guys, mimi niko nyumbani na venye niko nyumbani, maona nimetembelea huyu rafiki yangu amekuja hapa nyumbani, nimempea hizi manguo kwa usafi bila ya complain, na ni rafiki yangu ambaye tumekuwa na yeye. Tukutane kwa video ingine, Mungu akijalia.